Sasa niwaulize, magari makubwa yanaheshimu vivuko, hayaheshimu? Je, bajaji wanaheshimu vivuko hawaheshimu? Kwa bajaji hawaheshimu vivuko, si ndio hivyo? Ndio. Bodaboda wanaheshimu vivuko hawaheshimu? Nataka mnieleze, wakati magari yamesimama, bajaji na bodaboda wanafanyaje? Wanapita wapi wakati magari yamesimama pale? Wanapita? Wanapita pembeni ya magari.
Mtembea kwa miguu afu wanaingia kwenye line wanaenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba waendesha bajaji na waendesha pikipiki bado ni tatizo, si ndio? Ndio. Waendesha nini? Bado ni nini?
Tatizo.
Ni nani anaweza kanielezea vizuri kabisa kwa Kiswahili fasaha ili nimwambie mwenyekiti wa bajaji amwambie madereva wake? Nani anaweza kaelezea vizuri? Wanafanyaje magari yakiwa yamesimama? Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isaac Mbwilo, nasoma darasa la 6. Barabarani tunavyotembea, tunavyovuka kwenye kivuko cha zebra, kama magari yamesimama, bajaji zina overtake pembeni pa magari yaliposimama, alafu na pikipiki na zenyewe zina overtake magari yale makubwa yaliposimama yanaenda mbele.
Kwa maana hiyo magari yanakuwa yameheshimu kivuko, bodaboda na bajaji hawaheshimu, si ndio? Ndio. Mpigie makofi huyu. Hizi salamu zitawafikia waendesha bajaji wote leo, wala sio mbali. Nikitoka hapa shuleni kwenu, shule ya msingi Wambi, namwambia mwenyekiti wa bajaji na bodaboda wasikilize wao wenyewe hii sauti inayotoka kwa mwanafunzi wa darasa la 6, asikie jinsi madereva wake wasivyofuata sheria za usalama. Mnanielewa? Ndio.